Tumewaona ndugu zetu hapa waliokuwa wanacheza ngoma kutoka Kilole, nao hawajaachwa katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Ilani ya Chama cha Mapinduzi kimesisitiza kuhakikisha kwamba vikundi hivi vya sanaa na utamaduni vinasajiliwa, vinatambulika na kazi zao zinatangazwa ili ziweze kutangaza utamaduni wa Kitanzania ndani na maeneo mengine nje ya Tanzania. Tutakwenda kufanya hivyo ndani ya jimbo la Korogwe. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Tunatambua tunazo changamoto zinazohusiana na mitaji hususan katika vikundi tofauti tofauti, na hivi ni vikundi vya vijana, vikundi vya wakina mama, vikundi vya bodaboda, vikundi vya bajaji, vikundi vya walemavu, vikundi vya wajane. Hivi vyote vimeguswa katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Ilani ya Chama cha Mapinduzi kimekiri kwamba twende tukafanye namna ya kuwahamasisha vikundi hivi ili viweze kupatiwa fursa za kupatiwa mitaji pale inapowezekana. Hatuwezi kusema vyote vitapata kwa wakati mmoja, lakini lazima tukaanze kazi. Mimi kama mbunge wenu nitakwenda kushikamana na ninyi, kwenda kushirikiana kadri inavyowezekana, tuhakikishe tunapata vikundi vya mfano kutoka jimbo la Korogwe mjini, tukatengeneze wakina mama na vijana wanaoenda kuinuka katika kipato, na siku moja tukae tukitaja kwa idadi na kiasi wamesogea kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mimi binafsi kama Charles Mhando Njama ambaye ninakwenda kupata dhamana ya kusimama kwa ajili ya Wanakorogwe katika eneo la elimu, nitakwenda kuandaa awadi, tunzo kwa ajili ya watoto watakaofanya vizuri kwenye masomo ya sayansi. Tunzo hizi zitakwenda kwa wanafunzi, lakini pia kwa walimu ambao watafanya vizuri. Lengo letu ni kukuza na kuinua vipaji vya vijana wetu, na siku moja tukae tuongeze idadi ya mainjinia, mapilot, madaktari na
Pakubwa sana. Upande wa barabara tumeshazungumza, tunategemea mradi mkubwa wa barabara wenye zaidi ya kilomita 6 kati ya zile kilomita 10.4 kutoka kule Mtonga kuja hapa Mgombezi kwenda Bagamoyo. Yawezekana itakuwa ni historia kwa kata ya Mgombezi na wao kupata barabara ya lami. Sisi tunatambua serikali ya Chama cha Mapinduzi, kati ya zile vituo vya afya vitatu vilivyoletwa Korogwe, hata Mgombezi imo, lakini tunatambua na tunajua bado tunadaiwa, hatujamalizana na watu wa Mgombezi kwa sababu kituo chao cha afya hakijakamilika. Tunajua kuna changamoto ya maji, lakini mimi ninafahamu mradi ule mkubwa wa maji unaolisha miji 28 ikiwemo Korogwe, Handeni, Muheza, Pangani. Haya maji yanatokea pembeni yetu hapa Mgombezi. Haiwezekani maji yapite hapa yaende Korogwe mjini, watu wa Mgombezi wasipate, hata wao watapata. CCM oyee! Kazi tulionayo viongozi wa Chama cha Mapinduzi, tunapowaleta wagombea hawa kuanzia ngazi ya udiwani, ngazi ya wilaya, ngazi ya taifa, diwani, mbunge na rais, wataenda kuimba wimbo mmoja. Tunatambua wamefanya kazi kubwa viongozi waliotangulia. Jukumu lao tutawakumbusha kuongeza bajeti kwenye eneo la TARURA ili kama kuna barabara ambazo hazifikiki mpaka kule Kitifu sasa ziende kufikika. CCM oyee! Tunajua kuna akina mama, kuna watoto, kuna wazee, yawezekana wanapata changamoto kupata huduma za afya. Chama cha Mapinduzi kimeielekeza serikali, tunapokwenda kumaliza uchaguzi kitakuja na utaratibu wa kuwapatia Watanzania wote bima ya afya ili waweze kutibiwa bure. CCM oyee! Zote.
Hizo ni kazi za Chama cha Mapinduzi. Tutawaelekeza viongozi wetu wale ambao tunawapa dhamana wakasimamie maslahi ya Watanzania, hususani wananchi wa Korogwe na kata ya Mgombezi.
Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Korogwe Mji, ndugu yangu Comrade Tobias Nungwi, nakushukuru sana kwa nafasi hii, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kunifikisha leo salama. Kwa sababu ya muda na tunaendelea na mikutano mingine, niseme machache tu. Mengi yameongewa na viongozi waliopita, lakini mimi nitasema kitu kimoja ambacho ni ahadi. Kwanza, tunajua Mgombezi tuna changamoto ya makazi. Mimi kama diwani mkinituma, nitaenda kuhakikisha vizuri katika kuhakikisha kwamba Mgombezi tunatoka kwenye kero ya maeneo ya makazi. Lakini pia mwingine amezungumza barabara, mimi pia kama mgombea udiwani nimepata bahati, lakini Mungu anibariki, tumepata ile miradi, kuna umeme tunauona, lakini tuna barabara ya lami kwa kiwango cha lami kilomita 16.5. Kwa hiyo tutaenda kusimamia vizuri kuhakikisha Mgombezi tunakuwa na mabadiliko chanya. Lakini kikubwa sana mimi niwaombe na ninawaahidi, ninakwenda kuwa mtumishi wenu, siendi kuwa mtawala wenu. Nataka niwatumikie wananchi wa Mgombezi kwa unyenyekevu mkubwa. Nataka nyinyi mnitume na nyinyi mseme zaidi kwangu, mimi nikawakilishe kwenye baraza la madiwani jimbo la Korogwe Mji. Kwa hiyo nawaahidi kwa unyenyekevu mkubwa, nataka nyinyi wenyewe muwe waamuzi tarehe 29 kunituma mimi kwenda kuwatumikia, lakini sio kunituma kwenda kuwatawala. Naahidi nitawatumikia kwa unyenyekevu mkubwa. Naomba mwende mkakichague Chama cha Mapinduzi ifikapo tarehe 29 kwa kura nyingi za kitisho, kwa kura nyingi za kishindo kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini kwa Comrade Charles Njama kura nyingi za kishindo. Lakini mwisho mimi mwenyewe kwa unyenyekevu mkubwa mnipe kura nyingi za kishindo niende nikawatumikie. Kidumu Chama cha Mapinduzi!